The government has been urged to easen the title deed issuance process as one way of accelerating its housing agenda. Stakeholders in the sector say that if the processing becomes easy, many property companies will be able to work with government to build houses. They further urged the national government to devolve the digitization process that is currently happening at the Ministry of Land headquarters in Nairobi. Olive Limited Director Peter Gitau voiced his concerns about the title deed issuance during the title deed issuance ceremony in Ngong, Kajiado County.
Nimekuwa nikitamani kufanya farming. For the time being naweza panda miti, alafu sehemu nyingine kwa sababu shamba ni kubwa, nimeona, nimekuja nikitazama nikaona watu wanapanda vitunguu, kuna viazi, kuna aina ya mimea tofauti. Kila kitu nimejionea mimi mwenyewe, nimekuwa witness. Mkiangalia kwa mikono yangu niko na title deed. So kila kitu ni genuine. Title deed ndio inakuhakikishia ati shamba iko, so pesa zangu ziko. Na miaka itakayokuja najua hata kama nikaamua kuuza naweza uza pesa mingi kuliko zenye nilinunua nazo.
Tuko hapa Eden Park Country Gardens here in Laikipia, na niliamua kukuja kununua shamba hapa kwa sababu in future I want to make investments in this place, and I will also even urge young people, parents, wakuje waekeze hapa. Yeah, it is a good idea for every Kenyan. Siku hizi land kupata ni ngumu sana, lakini si tumepatiwa chance na Eden Park na ndio maana nilikuja hapa.
Ilikuwa hafla ya kupeana stakabadhi za umiliki wa shamba na kampuni yetu ya Eden Park Country Gardens. Tumetoa stakabadhi 1700 kwa wateja ambao wamenunua na wanaamini kampuni yetu. Tumewapea shamba na tukawaambia wakuje waone beacons zao siku ya Beacon Day, wakuje waonyeshwe.
Kipkelion East Member of Parliament Joseph Cherorot has petitioned the Ministry of Education to register to